Afrika, Afrika nzima tupendane, tupendane,
Tupendane, penzi liwe sawa sawa, isiwe nusu na robo kwa kilo, penzi robo nyingine ende kule, nataka yote mapenzi kwa kilo. Tupendane kama mabata na mama, na mama, na siku zote tuishi.
The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel.
The Weekend.
Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea.
The Weekend.
Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia.
The Weekend.
The Weekend Show is right here. With me, Peter Hers Billion, of course.
The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Naanza na hii sifa yangu mkwezi,
12389, wherever you are.
Kiba Day na Beat Has Billion. Of course nairudia tena ni Kiba Day na Beat Has Billion watu at 26 DSM Dar es Salaam Tanzania. Of course hii ni HBTV na moja kati ya vita ambavyo leo ni lazima nikuletee ni kuhusiana na ile tunaitaga Kiba Day, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 5, of course siku ya Ijumaa 2018, tukiwa tunaelekea weekend. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend zaidi kwa social media ni kuhusiana na nyimbo mpya ya Alikiba pamoja na what they call Kiba Day.
2389, wherever you are.
Eh bwana, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitafuatia. Moja kwa moja utaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Alikiba ameweza kuachia nyimbo yake mpya inayojulikana kwa jina la Mvumo wa Radi, na ndani ya nyimbo vitu anavyovielezea of course ni kuhusiana na ulimwengu wake mpya kuingia kwenye mapenzi, na anajaribu kuelezea tabia zake ambazo anazo, pia anajaribu kuzungumzia namna gani ambavyo watu wanamchukulia, na anajaribu kuzungumzia dili lake mpya la Mo Fire.
12389, wherever you are.
Kama hujaweza kuitembelea ama kukiona kwa namna ambavyo ameweza kukianzisha, lakini hivyo ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo King Kiba ameweza kuviongelea ndani ya Mvumo wa Radi. Na leo alikuwa katika studio moja kubwa ya redio hapa kwetu Tanzania ambayo inajulikana kwa jina la Clouds FM. Kabla sijaenda huko, ngoja nikuletee vitu ambavyo watu wameviongelea kuhusiana na hii nyimbo ya Mvumo wa Radi, na baada ya hapo naweza kukuambia ni kitu gani ambacho naenda kukuletea ndani ya exclusive interview ambayo King Kiba ama Mfalme Kiba ameweza kuifanya na moja kati ya hiyo station kubwa Tanzania niliyokuambia ni Clouds FM.
389, wherever you are.
Na kusomea comment zipatazo 20 za mwanzo ambazo Alikiba ameweza kuzipata kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, na kwa kuweza kufafanulia tu ni kwamba Alikiba akaunti yake ya YouTube kwa sasa hivi inasoma 246 subscribers, ambao ukisema unahesabu kawaida kwa kutumia moja moja bila kutumia K ni sawa sawa na 246,820.
12389, wherever you are.
Hiyo ndo idadi kubwa sana ambayo Alikiba amefanikiwa kuipata katika akaunti yake ya YouTube. Na kitu kingine ambacho Bila Harris Billion lazima nikilete kwenye masikio yako kuhusiana na nyimbo yake mpya ambayo ameweza kuiachia siku ya leo inayojulikana kwa jina la Mvumo wa Radi, ambapo of course ni number 1 trending video ambayo inafanya vizuri hapa kwetu TZ Tanzania na East Africa kwa sasa hivi.
389, wherever you are.
But comment kubwa 20 ambazo Hasbiro inakuja kuzisoma kwako kupitia kwenye akaunti yake hii ya Alikiba, na nikikuletea kupitia hii HBTV ni hii hapa. Na comment namba 1 naanza ndani ya saa moja ambalo limeweza kupita, Bila Has Billion naisoma kutoka kwake. Yeah. Okay, naanza pamoja na Mahmud Ahmadi ameweza kusema jinsi ya kuview mara nyingi kwa muda mchache, unatakiwa video yako iweze kuangalia sekunde 30 bila kuongeza mbele, na ukiona umefika sekunde 30 cancel.
12389, wherever you are.
Hiki ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu, nadhani ni kampeni ambayo anaianzisha kwa ajili ya kuangalia video ya YouTube ya Alikiba. Na mtu mwingine ambaye ameweza kucomment baada ya huyo alikuwa ni mtu huyu anayejulikana kwa jina la Mike Mike Martin, ameweza kuweka alama ya nyota, unaweza ukajiangalia pia, lakini kutumia Nay 234 ameweka more fire, na Hussein Boka ametumia jina moja tu, uko poa brother Alikiba.
12389, wherever you are.
Kutoka kwake New Power of Dance ambayo ilikuwa ni kama saa moja tokea Bill Harris Bill iliweza kupitia hii comment yake, amesema huyu jamaa kiukweli sikuwa nampenda, ila kwa huu wimbo nimemkubali kinyama. King Kiba gonga like kama umemkubali, huu wimbo ni fire. Of course ameweka alama ya bomb tena kama amesema it is fire. Na kutoka kwake Juma Mwene amesema kali sana. Na Gilbert Kalambo, yakiwa ni masaa 3 ambayo yamepita, ameweka alama ya kuonesha yes, this is the biggest thing. Na mmoja kati ya watu ambao wamesema ni Dickson Mnakula, amesema Alikiba na kukubali sana. Abdalla Katibu ameweza kusema tisha sana King Kiba. Kutoka kwa Kemsa Godfrey amesema yo pamoja King Kiba, mziki mzuri asili yetu. Yes. Bunori Tunu Bunola ameweza kusema na kukubali sana. Kutoka za moyoni Chisemwa akasema mvumo wa radi ni fire. Brain Kamudu amesema Alikiba ni moto. Nyamhanga amesema nyimbo nzuri sana kwa kweli, it is more fire. Bitter Hearts Billion nazidi kuletea, unaweza kuhesabu ni yangapi ambayo nimeweza kupita. Kutoka kwake Isa Juma anasema 122 has 50K Simoni King fans. Bwana, kutoka kwake Benedict Masawa anasema wendo King Kiba, hakuna kama wewe dunia hii. Yes. More fire kwake Mariam Ahmudi. Na kutoka kwake King Bon anasema hakika wewe ni mfalme wa Afrika, na kukubali sana na kukupenda sana na kuheshimu sana, asante mkubwa. Kutoka kwake Garnet Kidoni anasema kweli King Kiba. Na Bahati Shera anasema sana King Kiba, umefanya kitu kizuri ambacho nakielewa sana. Kutoka kwake Kadi anasema Somalia One Love. Kutoka kwake Edu Classic anasema perfect Kiba, wawakilishe vizuri wauza sura. Kutoka kwake Salim amesema King for Lil. Kutoka kwake Daudi amesema Kiba umeua baba, tisha mbaya, perfect. Bila hasbido, naomba niishie kwenye comment kabla sijaenda kwenye exclusive interview ambayo imeweza kufanyika ndani ya Clouds FM, na hii itakuwa ni part 1, naomba niite hivyo. Na kama una comment nyingine ya kwako binafsi ambayo unatamani kuisikia kutoka hapa HBTV, hebu comment nami hapo chini kabla sijakuletea comment number 2, I mean section number 2 ya Alikiba ndani ya Mvumo na ile ambayo ameweza kuifanya kama exclusive interview kutoka Clouds FM. 12826 DSM Dar es Salaam, of course tulikuwa nami HB Has Billion. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya ni kimoja tu, bonyeza kikengele ambacho kimeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo bonyeza sehemu ambayo itakupeleka kwenye bio yetu kupitia description ambayo tutakuwa tunaiachia hapa. Of course, I'm out.
Na siku zote tuishi kwa furaha.